Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Janes wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiamumbi, na niko na ndugu yangu hapa ambaye pia atajitambulisha, alafu tutawaletea neno la Bwana. Na leo mada ya leo ni kuhusu kwa baraka inaweza kukaa namna gani kwa nyumba zetu ama kwa Wakristo. Kwa hivyo karibu sana, salimia watu, waambie jina lako, waambie kama umeokoka ama kama hujaokoka, itakuwa baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amina.
Naitwa Justus Mwirigatu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Ninafanya kazi ya Mungu chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Janes, na katika kipindi hiki tutaweza kuwa na wakati mzuri na wewe.
Yes. Yes.
Kwa hivyo karibu sana na Bwana akubariki.
Amen. Kwa hivyo tunashukuru Bwana na tungetaka tuombe, alafu tuweze kuingia katika neno la Bwana. Na tumesema leo tunataka tuangalie ni nini kinaweza sababisha baraka ikae kwa nyumba zetu. Maana watu wengi huwa wanaspendi katika prayer, wanafunga, lakini kuna kitu ambacho wamesahau. Na ningetaka kusema kwamba kuna vitu zimeandikwa katika Biblia. Maneno haya hatuwezi tukayapuuzilia, kwa sababu hayo maneno ndio yanaweza kufanya mtu abarikiwe.
Yes.
Na mojawapo ni hiyo tunataka kuzungumzia siku ya leo, na itatusaidia kwa sababu maombi iko na sehemu yake na kuna sehemu yake ingine. Kwa hivyo ningetaka tuombe, alafu kutoka pale tutaendelea na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua masaa haya, tunakukaribisha uwepo wako Bwana. Tunapoenda kunena neno lako Jehova Jireh, tupatie kibali wale wanatusikiza, wale wanatuwatch Bwana, tukapate kibali chako katika jina la Yesu. Twaomba usemi wako, lugha yetu Bwana ikaweze kusikika mbali katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru na tunakuinua katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa ningetaka leo tuangalie kwenye kitabu, kwenye Biblia kuhusu ni nini inaweza kufanya baraka ikaweza kukaa kwa maisha yetu. Kwenye kitabu cha Ezekiel 44. Na wakati unaangalia maandiko hayo, Ezekiel 44:29, ni lazima watu wajue kwamba kuna vitu Mungu ameweka wakfu. Na vitu hivyo Mungu ameweka wakfu, hivyo vimewekwa wakfu, ukijaribu kucheza nayo itakuletea laana. Na watu wengi kwa maisha wanasuffer sometimes kwa sababu vitu ambazo zimewekwa wakfu hazitakani kukuliwa. Na ningetaka kutoa hii mfano kama na mbegu. Zamani tulipokuwa watoto wadogo, nilikuwa ninaona mbegu ya kupandwa huwa inawekwa mahindi ikishavunwa, kuna mahindi huwa inachaguliwa, na tulikuwa tunaambiwa hii ni mbegu, na ndio ilikuwa inajulikana kwamba njaa inaweza kukuja na tuchukue hiyo mahindi tuchome ama tukarange. Ilikuwa inawekwa karibu na jiko, so mama akipika moshi huwa inatoka inaenda kwa hizo mahindi, sasa haiwezi kukuliwa. Na hivyo hivyo kuna vitu Mungu ameweka wakfu ambayo itakikana tukule, ambayo inatakikana tupeleke kwa nyumba yake na tupeane mahali ambapo panastahili. Na utakuta kwamba vitu hizo ambavyo vimewekwa wakfu, watu wengine wanachukua wanapeana kwa street. Kama tithe si ya kupatia watoto street, kuna pesa ya kusaidia watoto wako. Kwa hivyo usichukue tithe useme ati nimetoa tithe kwa yatima sasa nimesaidia. Hapana, tithe inapokelewa kwa nyumba ya Bwana na inapokelewa na Bwana. Kwa hivyo tuangalie neno la Bwana kwenye kitabu cha Ezekiel 44 20 anzia 20 28, tutasoma mpaka 30, lakini nataka tuangalie 28 kwanza kwa ufupi kidogo.
Nao watakuwa na urithi, mimi ni urithi wao.
Hiyo Biblia inazungumzia kuhusu kuhani, priest, ambaye ndiye mchungaji, ambaye ni askofu, ambaye ni reverend, ambaye ni yaani hao watu ambao wako na ofisi, ambaye ni apostle.
Yes. Yeah.
Biblia inasema kwamba watu hawa wote urithi wao ni Mungu. Kwa hivyo mchungaji ambaye ameitwa urithi wake ni Mungu, na ndio sababu kuna vitu ambazo zimetengwa, hizi isiguzwe. Kwa hivyo kuna vitu ambazo hata zikitolewa kwa kanisa haitakikani ifanye kazi ambayo haijatengewa hiyo kazi, inaweza leta madhara kwa sababu hizo vitu zimewekwa wakfu kuwekwa kwa kazi fulani.
For example, mtu akikula tithe peke yake akisema kwamba anaweza kujibariki, ni makosa, kwa sababu tithe inafaa upeleke kwa nyumba ya Bwana na upeleke kwa kuhani. Kuna vitu vinaitwa kama first fruit ambayo ni inaitwa malimbuko. Wakati umeomba Mungu kitu kwa muda mrefu ama kazi, Mungu amekupatia kazi, inatakiwa ile mshahara ya kwanza yote upeleke kwa Mungu. Lakini watu wengi wanafikiria kwamba unapopeleka Mungu, yaani wanasema kwamba umepelekea mwanadamu, si Mungu umepelekea. Na ni ukweli kwa sababu ni mwanadamu ataikula, lakini ni nani amewekwa? Huyo mwanadamu amewekwa pale na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe angekuwa hapa angeikula, lakini kuna mtu amemwaminia hiyo kazi, na tena hajaaminia kila mtu, amechagua. Ndio sababu mtu akiitwa ni kuchaguliwa, anachaguliwa. Maandiko yanasema kwenye John ya kwamba John chapter 1 verse number 12 aliwaita na akawapa uwezo. Kwa hivyo aliwachagua. Si kila mtu anaweza itwa, na si kila mtu anaweza hubiri, na si kila mtu anaweza kuwa mchungaji, na si kila mtu anaweza kusimama katika kazi ya Bwana. Kuna watu wameitwa tofauti na miito tofauti. So Mungu akasema kwamba vitu hivi hawa watu mimi ndio urithi wao, na ile vitu ambazo mtaleta mkiniletea mimi Mungu ndio itakuwa chakula chao.
Yes.
Tuendelee.
Wala hamtawapa milki iwapo yote.
Miliki ni kusema kwamba kuna vitu kuhani akiitwa na Mungu asing'ang'ane nazo, afocus katika hiyo kazi Mungu amekupa, kwa sababu hauwezi kukua tena Mungu amekuita na uko katika biashara ya kuuza ng'ombe, uko mahali pengine ambayo ninajua kwamba si watu wengi wanaweza kukubaliana na sipingi mtu kufanya kitu kwa sababu watu wameitwa na miito tofauti, lakini unaweza kuta kwamba harakati hiyo unaenda kufanya mambo mengine, kuna mahali hautaenda sawasawa, kwa sababu when you follow two masters, lazima mmoja akufe ndio uweze kupenda mmoja. Biblia inasema kwamba you cannot serve two masters, lazima utumikie mmoja na uchukie mmoja na uchukie mmoja.
Moja.
Kwa hivyo Mungu amesema kwamba watu hao wasipewe hata urithi. Kwa hivyo mtu akishachaguliwa na Mungu amekuwa mali ya Mungu. Sasa si mali ya kwao, si damu ya kwao tena, ndio watabaki brother, watabaki sister.
Yes.
Same na Yesu. Yesu anasema kwamba my sister and my brother ni wale ambao wanasikia mapenzi ya Mungu. Unaelewa?
Yes.
Si wale ambaye ati nimezaliwa nao. Kwa hivyo mtu akishachaguliwa sasa si wa familia tena, ni mali ya Mungu na amechaguliwa kutumikia watu wote.
Yeah.
Kwa hivyo yeye Mungu atamshughulikia.
Katika Israeli mimi ni milki yao.
Yes.
Wataila sadaka ya unga.
Wataila sadaka za unga. Kuna sadaka ambazo Mungu ametenga zikiletwa kwa madhabahu, kuhani ndiye anafaa kuzipokea. Na katika madhabahu, wakati pesa zinakuja kwa madhabahu, kuna pesa zinakuja hata zingine zimeletwa ni za ugonjwa. For example, mtu ni mkavu, mtu ako mgonjwa kansa, wamemtolea dhabihu. Hiyo ni kansa imeletwa kwa madhabahu. Mwingine ako na mambo mashida zimemsumbua, ametoa 1000. Wakati mtu ametoa 1000 kwa madhabahu, sasa si 1000, imebeba mashida za ule mtu. Ndiposa pesa za madhabahu si za kuchezea nazo ovyo ovyo, inaweza kukuletea laana. Na hiyo ukiangalia katika nyumba ya Eli, shida kama ilitokelezea kwa sababu watoto wa Eli walicheza cheza na pesa za madhabahu. Kwa hivyo pesa za madhabahu zimetengwa na Mungu katika kazi ya kutunza na kuangalia wale ambao Mungu amewachagua katika kwa sababu ya hiyo kazi. Not kila mtu atafiti. Kwa hivyo ni vizuri mtu aelewe kwamba wakati mtu anapeleka, mama mwingine anaweza kuletea pesa kwa madhabahu na jana hakukunywa soda, hakukunywa chai, ama alilala njaa, ama anataka kufungiwa nyumba, amebeba renti mzima ameleta kwa madhabahu. Hizo ni shida ameleta. Kwa hivyo hizo pesa kama hizo hazitakikani kukuliwa na kila mtu, inaweza leta shida. Maana unapokula ni malaria ya mtu na meza, unapokula ni ugonjwa wa mtu na meza. Ndiposa pesa ya madhabahu si vizuri mtu kuipenda, maana ukikula unakula shida za watu. Lakini kuna watu ambao Mungu amechagua na amewapatia mamlaka katika juu hiyo kazi. Kwa hivyo kama wewe hujapatiwa mamlaka na hujateuliwa, usiende kuenda kukua mtu tena wa kunyosha nyosha mkono pale, kwa sababu itakuletea shida. Endelea.
Na sadaka ya dhambi.
Na sadaka za dhambi.
Kuna sadaka zingine watu wanaleta kwa madhabahu za dhambi. Mtu alirepiwa, sasa anataka kujitakasa, anataka kujifungua, anachukua pesa analeta kwa madhabahu aombewe, na alirepiwa. Hiyo si sadaka ya dhambi. Kwani sadaka nyingine ya dhambi tunataka ni gani? Anataka aombewe, Mungu amsamehe, amhurumie. Ameenda, hiyo ndio inaitwa sadaka ya dhambi. Na sadaka kama hizo haiwezi kukuliwa na kila mtu, maana ni very dangerous.
Yes.
Hiyo ni mfano tu nimekupatia. Maana sasa mtu kama alishikwa akarepiwa, si ni sadaka ya dhambi? Na ameletwa kwa madhabahu. Sadaka kama hiyo si sadaka ya kucheza na maana ukikula ni maisha ya yule mtu. Ile shida zenye yule mtu alipitia. Kama wewe hujaweka wakfu na Mungu, ni kusema kwamba shida za huyo mtu zinaweza kukurudia. Ndiposa si vizuri pesa ya madhabahu mtu asicheze nayo. Ni pesa ambayo imetengwa na Mungu na imetengwa kwa kazi maalum. Isikuje kuchezea, ukichezea chezea inaweza kuharibu maisha yako kama hujateuliwa.
Yes.
Ndiposa mtu akiteuliwa, hata kama umechaguliwa na Mungu, umechaguliwa na Mungu, tunajua yes. Kuna ile kuwekewa mafuta tena pia physical, watu washuhudie, watu wajue, lakini si ile ya kutokelezea tu from nowhere unasema kwamba nimeitwa mimi naitwa fulani. Hapana, maana lazima uteuliwe, lazima watu wengi wakuje washuhudie, lazima wajue kwamba sasa huyu kutoka leo ni mali ya Mungu na ni damu ya Yesu.
Yes. Na sadaka ya hatia.
Na sadaka za hatia. Kuna sadaka za aina nyingi ambazo tuwezi tukazichambua zote ndani, lakini siku nyingine tukipata nafasi tutaingia ndani.
Yes.
Lakini leo tunataka tuangalie tu kwa ufupi ni nini inaweza kusustain, kwa sababu sadaka hizo zote zimetajwa, mtu akizileta katika nyumba ya Bwana Biblia inasema kwamba na baraka zitaweza kukaa, kutulia. Kwa hiyo ni kusema kwamba baraka zinaweza kukosa kutulia kwa nyumba ya mtu kwa sababu kuna sadaka ambazo huwa anazikula. Kwa hivyo sadaka, baraka zikikuja huwa zinafuruka, hazikai, zinapaa, zinaenda.
Yes.
Na ndio hiyo baraka uweze kuileta, hautaileta na maombi ya kufunga 30 days, 40 days, utaileta na kufanya zile imeandikwa kwa Biblia. Kwa sababu tukikataa neno la Mungu ndio linatuongoza. Tukikataa kufuata neno la Mungu, tutaondoka nje na hatutasaidika.
Na kila kitu katika Israeli
Na kila kitu katika Israeli kilichowekwa wakfu.
kilichowekwa wakfu.
Kwa hivyo kuna vitu specifically zimewekwa wakfu, na mojawapo imewekwa wakfu ni kitu inaitwa tithe. Hiyo ni kitu Mungu aliitenga na imeandikwa hata katika Malaki 3:10 ya kwamba leteni sadaka na fungo la kumi katika nyumbani mwa Bwana ili kusikose chakula, na mimi kwa njia hiyo mnijaribu muone kama sitawafungulia madirisha. Kwa hivyo kuna madirisha haiwezi ikafunguliwa hata kama unaongeanga na ndimi za moto, kuna madirisha haiwezi ikafunguliwa kama sadaka kama hizi zimetengwa ama zile vitu Mungu ameweka wakfu, ukikula milango itafunguka, madirisha zitafungwa.
Yes.
Kwa hivyo ukitaka baraka itulie kwako, chukua zile vitu ambazo zimetengwa zipelekwe mahali ambazo zinatakikana. And even Mungu alisema ya kwamba sadaka hizi na vitu hivi vimeweka wakfu haitapelekwa tu kila mahali, haitapelekwa kwa street, itapelekwa mahali nimepachagua. So si kila mahali.
Sure.
Usipeleke kwa duka, usipeleke kwa yatima, usipeleke uende kupeleka ama kwa mazishi useme ati umesaidia au hujasaidia, because hizo vitu zimewekwa wakfu na kuna mahali zinafaa kuingia. Kwa hivyo mojawapo ambaye imewekwa wakfu na itakakani ukule. Kuna sadaka za hiari unaweza toa kwa hiari yako, lakini fungu la kumi hautoi kwa hiari, ni kitu imetengwa na Mungu. Na wakati unakataa kutoa fungu la kumi ni kama sasa vile unakataa kutoa tax ya nchi. So kile kitafanyika ni kwamba nchi itakuvamia, KRA itakuvamia, na kuna KRA mbinguni. Wale ndio kujua kuna KRA mbinguni. Ukikataa na sadaka, ukikataa na fungu la kumi, KRA mbinguni iko. So usipofanya kanuni hizo zote, baraka hizi hazitaweza kudwell katika nyumba zetu.
Yes.
Kwa hivyo kile kinaweza kufanya, na hii si kwa mshirika ama ni kwa mtu yote, ya kwamba kuna vitu ukikataa kufuata kanuni za Mungu, kuna baraka hautaziona. Kuna vitu utakuwa unaviona vikipita, na kuna watu utakuwa unaona wakipokea na wewe ukishangilia.
Haya, verse 30. Na kitu cha kwanza.
Na kitu cha kwanza, hii ndio inaitwa first fruit. Inaitwa kwa Kiswahili malimbuko. First fruit. First fruit ni wakati umeomba Mungu akupatie job. Mungu amekupatia job. Msaada ya kwanza hiyo ni ya Bwana. First fruit ni wakati pesa umeweka kwa biashara. Ile pesa utauza ya kwanza, peleka kwa madhabahu. Uuze nyingi, uuze kidogo, peleka kwa madhabahu. Hiyo ndio inaitwa first fruit. Na ndiposa unaona kwamba zamani tulipokuwa sisi tunalewa, unakuta kwamba wazazi wetu walikuwa wanachukua kama ng'ombe ikizaa ndama ya kwanza inapelekwa kwa kanisa. Sijui vile walikuwa wanajua. Sasa kuku ndio sijai kujua walikuwa wanatofautisha namna gani first fruit.
Yes.
Lakini walikuwa wanachukua hizo vitu, unakuta kwamba mahindi mama akivuna anabeba mahindi hata kama ni gunia anapeleka kwa kanisa. Naye hakukosa chakula. Mvua ikukataa kunyesha. Wakati watu waliingiza mambo mengi na wakakataa kufuata njia za Mungu, mvua ikaanza kupotea. Ng'ombe zikaanza kukataa kuzaa. Si kuna wakati nilikuwa nasikia kuna mbuzi ilizaa kama mapacha nane. Sasa wakati watu walianza kufuata hizo vitu, tulianza kuona mapacha hakuna. Sasa wakaanza kuzalisha vitu zingine by force by fire, which ambayo is not will ya Mungu, kwa sababu kuna vitu Mungu amevichagua vikuwe wakfu, na hiyo vitu ukivichukua uvikule ni kama kukula laana, na ukikula laana ni kusema ya kwamba hakuna baraka. Na tena pia ukikula mbegu, kuna mazao mengine unatarajia hakuna, kwa sababu tayari umemeza mbegu.
Yeah.
Na Biblia inasema kwamba leteni katika nyumba ya Bwana ili niwafungulie madirisha ya mbinguni. Kwa hivyo kuna madirisha ambayo itafunguliwa kwa manyumba zetu, si kwa sababu tunaenda kanisani, si kwa sababu wewe ni wa dini fulani, si kwa sababu uko na title kubwa. It is because you give what belong to God. Kila ambacho ni cha Mungu unapeana, na hiyo ukipeana hamtasumbua na Mungu.
Yeah. Yes.
Mwenyewe ataamurisha baraka, mwenyewe atafungua milango, mwenyewe atafanya mvua inyeshe kwako.
Sure. Yes.
Kuna mahali nilisoma katika Ezekiel, Biblia inasema kwamba mvua ya masika itanyesha kwenu na haitakatika. Yaani mvua itanyesha mfulisho, mvua ya baraka itanyesha bila kukatika. Lakini unaona mvua inanyesha leo, unapata unakosa, na ikikatika inakatika kabisa. Ni kusema kuna mahali umewacha kufuata sheria za Bwana. Na ningetaka kusema kwamba hakuna siku neno la Bwana limewahi kubadilika. Neno la Mungu litabaki hivyo mpaka milele. Na ukijaribu kuchange, hata ukijaribu kuchukua Biblia uone mahali imeandikwa iko hivi, usisome hapo. Maana Biblia inasema katika Hebrews, neno la Mungu ni upanga na liko uhai na ni upanga ukatao kuwili, inakata huku inakata. Kwa hivyo haijui mchungaji, haijui mshirika, inakata kila mtu. Even ni mimi mchungaji nina right, ninatoa right, mimi ninatoa right. Kwa hivyo kukataa na ile vitu imewekwa watu ni kujiletea ugonjwa ambaye ni ya ukoma ambaye haitapona.
Haya. Cha malimbuko yote ya vitu vyote na
Kwa hivyo malimbuko hii hatujaambiwa ati ni ya ng'ombe, hatujaambiwa ni ya msaada, imesema ni ya vitu vyote.
vyote.
Kwa hivyo ni kusema kitu yote utapata ikiwa ya kwanza na hujawahi kupata kitu kingine, hiyo kitu inatakikana uipeleke kwa madhabahu. Ni sawasawa na kusema kwamba mtoto amezaliwa akiwa first born, huyo mtoto anatakikana apelekwe kwa madhabahu na apelekwe na sadaka. Maana sasa utapeleka mtoto mwache kwa madhabahu.
Yes.
Hiyo sadaka ambayo umempeleka nayo ni kusema kwamba huyu nimemdedicate kwa mikono ya Bwana. Kwa hivyo hakuna giza, hakuna kitu itaweza kupigana naye.
Yes.
Huyu ataitwa na Bwana. Naso tukifanya hivyo, hata kama ni kwa biashara, lazima hiyo biashara italindwa na Mungu.
Yes.
Hiyo biashara haiwezi ikaisha, kwa sababu hiyo biashara misingi yake iko katika Bwana. Lakini tukikataa kufanya na hivyo, ndio unaona biashara zetu zinaporomoka, mambo yetu yanaenda mabaya, kwa sababu vile tunavyofanya. Maandiko yanasema kwamba wakati Ana aliomba Samueli, ni vizuri kutumia mfano wa mama kama huyu, na ameongoja mtoto kwa miaka mingi. Alisema nikimpata nitaenda kwa madhabahu, na ni kweli alimpeleka kwa madhabahu. Kwa hivyo ni kusema kwamba hata watoto wazaliwa wa kwanza wapelekwe na vitu kwa madhabahu, na si hata watoto hao wa kwanza, hata wa pili, hata watatu, apelekwe kwa madhabahu na vitu, ndio aweze kuombewa, awekewe cover katika maisha yako. Ndio mashetani sisi muangalie, sisi mweke. Wakati mwingine huwa tumeexpose maisha yetu ama watoto wetu kwa sababu hatukuwapeleka katika madhabahu. Wengine wakiwa first born hawajapelekwa kwa madhabahu. Na Mungu anasema first born is mine. So there is no bargain. If you bargain, unahitaji kiboko.
Na kila toleo la kila kitu
Na kila toleo la kila kitu ya matoleo yenu.
cha matoleo yenu.
Kwa hivyo matoleo yote ambayo mtapata lazima upeleke kitu kinaitwa first fruit.
Yes.
Alafu kutoka pale ukumbuke, baada ya kupeleka first fruit kuna kitu inaitwa tithe, ambayo hiyo unatoa kulingana na vile Mungu amekubariki. Amekupatia 100 ni shilingi 10. Amekupatia shilingi 50 ni shilingi 5. Amekupatia milioni 1 ni 50,000, 100,000. Amekupatia milioni 50 ni elfu ngapi? 50.
Yes.
Eh? Bwana pesa.
Amen.
Milioni 50 ni pesa ngapi?
Milioni 50 ni milioni 5.
Maana swali nataka nikuulize milioni 5. Haishwa kabisa.
Yes. Yes.
Hauibii Mungu.
Hapana.
Sasa lakini kuna mtu unaweza kukuta kwamba pesa kama hizo zikiingia kwa mikono yake, hatapeleka hiyo, atapeleka labda 50,000 ama apeleke milioni 1. Aseme ni fungu la 10. Na hapo ndio watu wanaona ni kama kwamba Mungu huwa abariki, na bila kujua kwamba wamechukua vitu ambavyo ni takatifu. Sasa ningetaka tuangalie kitabu cha Joshua, tuangalie mtu anaitwa Akan, ambaye alichukua vitu ambavyo ni takatifu, na vitu hivi vikafanya, wacha nikwambie kile kilifanya Joshua wapigwe vita ni kwa sababu kuna vitu takatifu vilikuwa vimeibiwa. Vita zingine tunapitia, milango zingine zimefunguka kwa maisha zetu, magonjwa zingine ambazo tuna experience, hatu experience kwa sababu ati Mungu ametaka ama Mungu amependa, ni kwa sababu tumekula vitu ambavyo ni takatifu. Kwa hivyo ni kusema kwamba tutapigwa, kwa sababu ukikula fungu la 10 tayari shetani anasema huyu ni mwizi, huyu ni rafiki yangu. Kwa hivyo hata akienda kwa Mungu ako na ujasiri ya kusema si hata unaona mwizi sasa tithe yake ya mwisho alitoa lini? Na kweli ukiangalia katika register hata ya mbinguni inaonekana tithe ya mwisho ulitoa labda hata last year. Sadaka unatoa maana ni ya hiari. Unatoanga wewe unajifikia, lakini fungu la 10 sio ya hiari. Fungu la 10 ni kitu ambayo imewekwa hapo. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba na haka ukisoma chapter 1 7 1 Joshua chapter 7 verse 1. Soma tu mstari mmoja.
Lakini wana wa Israeli
Wakakosa nini?
walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Walifanya dhambi katika kitu. Kiswahili kingine inasema kwamba na wana wa Israeli wakakosa uaminifu, hawakuaminika. Hiyo ni kusema kwamba wakati umekula fungu la 10 ama umekula malimbuko, umekosa kuaminika. Kile kitafuata ni kwamba baraka zitakuwa zinakuja zikipaa, zinaenda, zinapaa, zinaenda. Na ni ukweli kama vile Biblia inasema kwamba mkono ambao unatoa unapokea. Wale watu ambao hawatoi ni stingy, ndio watu huwa sana wanakuwa na mashida nyingi. Lakini wale watu ambao wanatoa, Mungu huwa anawabariki. Hata kama mambo inakuja inashikana, Mungu huwa anafungua milango. Mungu huwa anawatumania. Kwa sababu yeye ndiye amesema kwamba mkinijaribu na muaminike na munitii. Kuna hiyo kutii ambayo pia imeandikwa katika Deuteronomy chapter 28. Mkitii sauti hii,
Yes.
mtakula mema ya nchi, nitafungua milango. Kuna milango inafungwa tu kwa sababu tumekula vitu wa endelea. Verse 1 tu peke yake.
Maana Akan mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Na hii kabila ya Yuda ninashangaanga naye. Ni mikora zimezaliwa huko.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana.
Hasira ya Bwana ikawaka. Kwa hivyo ni kusema hasira ya Bwana huwa inawaka wakati tumekosa kufuata maagizo na vile Mungu anataka tufanye. Na imagine hasira ya Bwana ikiwaka ni kitu gani kitatokea? Kwa sababu you can imagine tu upepo peke yake ya Bwana huwa inakuangusha. Na wakati Mungu amekasirika, anatetemeka, maisha yako itakuwa namna gani? Ni kusema kwamba hata kile umepata kitapurukushwa, yote itaenda.
Sure.
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Akan akachukua vitu vilivyo takatifu na akaficha. Na alijua vizuri kabisa vitu hivi ni takatifu. Na ningetaka kusema kwamba vitu hivi ni takatifu na pia vinakuanga nono. Kwa sababu you can imagine ya kwamba unatoa tithe ya milioni 10. Tithe ya milioni 10 ni pesa ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Kwa hivyo mtu anaona, si unaona ni kitu nono. Bado Biblia inasema kwamba ni vitu vilivyo sawa. Kwa hivyo mtu anaweza kuona kutoa milioni 1 tithe ni kama ujinga. Lakini hiyo milioni 1 ambayo unaona ni ujinga inaweza kukufungulia milango ama ifunge milango. Na ningetaka kusema kwamba tithe huwa inatolewa na kila mtu. Haijaandikwa kwamba kama umeokoka. Tithe inafaa itolewe na kila mtu. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kusema kwamba hataki baraka. Kila mtu anataka baraka.
Yes.
Watu wengi hata ukiongea na mtu unasikia mtu anasema ninaomba Mungu anibariki. Na mwingine hata hataki change.
Sure.
Naomba Mungu anibariki. Kwa hivyo kusema kama anasema kwamba Mungu ambariki, kuna mambo anaelewa ambayo sasa mojawapo ni hii tunaambiwa kwamba vitu vilivyo takatifu.
Sure.
Na ndiposa ni vizuri hata wakati tunalea watoto wetu tuonyeshe watoto ya kwamba kuna vitu takatifu. Tuonyeshe watoto ya kwamba pesa hizi zimetengwa, hizi ni za kanisa. Hizi mzikule, hizi si ya kununua switi. Tutrain watoto wetu namna ya kutoa hata sadaka. Tutrain watoto wako tuwaonyeshe kwamba wakati wa birthday si tu mambo ya kumwagiliana maji. Kuna kwenda kwa madhabahu. Uende ujidedicate kwa mikono ya Bwana. Kwa hivyo badala ya kutumia mambo mengi, peleka mtoto kwa madhabahu, aombewe, awekwe wakfu kwa Mungu, maisha yake kuwe dedicated kwa Bwana, ili ya kwamba asije kuwa exposed kwa shetani. Kwa sababu tunapokula vitu takatifu ni kusema kwamba tumeexpose maisha yetu. Sasa Akan aliiba vitu. Biblia inasema kwamba akawa amekosea Israeli mzima. Kwa hivyo ni kusema kwamba if you are a father in the house na wewe ndio you are a thief, ni kusema unaendesha familia yako shida. Wacha tuseme Israeli is your house, ni nyumba yako. Ni kusema kwamba umeleta shida kwa watoto wako, watoto wako wanasuffer kwa sababu yako.
Yes.
Biblia inasema kwamba Ai ilikuwa ni kamuji kadogo, lakini wana wa Israeli walishindwa, walipigwa. Na unajua Joshua alikuwa amejua kwamba kwa sababu Jericho aliingia tu kwa urahisi na ilikuwa ndio kubwa, na sasa Ai ni kadogo, haka watasambulia. Hakujua kuna mtu. Kwa hivyo watu wanaweza pigwa kwa sababu ya mtu mmoja. Unaweza pigwa kwa sababu ya kukosa uaminifu. Na kuna mambo mengi ambayo tuwezi tukaenda kiundani kabisa, lakini sio tunataja ni mojawapo ambayo Biblia inasema kwamba if you want the blessings of God rest in your house, you must give this and this and this and this without failure.
Yes.
But utakuta kwamba kuna watu kanisani leo anatithe sahi, anamaliza miezi kama 7 kama na anakula na anakunywa.
Yes.
Na Biblia haijasema kwamba na tithe ulete shilingi 100,000. Na Biblia haijasema kwamba na tithe ulete. Kwanza Mungu anaitisha 10%. 90% ni yako. Nani ameachiwa nyingi? Lakini bado hata 10 ya Mungu na nani? Umepata 100. Mungu amesema kula 90. Mimi niletee 10 bob. Hata hiyo 10 bob unang'ang'ana. Ndio unaona kwamba anasema mnakula na mshibe. Mnaweka pesa kwa mifuko, lakini mifuko zenu zimefanya nini? Zimetoboka. Hiyo ni kusema kwamba kila ambacho utakuwa unapata hakitakuwa kinakusaidia. Nataka nisaidie mtu kwa sababu najua kuna mtu anaweza kuwa anatuwatch na anasikiza.
Yes.
Kuna kitu ningetaka kusema. Huwanga tunajionanga sana sisi ni werevu na sisi ni wajanja. Hauwezi kuwa mjanja mbele za Mungu.
Yes.
Kwa sababu unaweza kuta kwamba unapata pesa nyingi. Kuna hizi pesa watu walikuwa wanaita kitambo marupurupu. Msikie. Mimi nilikuja kugundua hizo pesa marupurupu si pesa halali. Ni pesa ambazo zinapatikana njia ambazo si mzuri. Sasa sikukuwa nimeelewa. Sasa hata nilikuwa ninapenda nasikia mtu akiajiriwa mahali kazi nauliza na kuna marupurupu. Ndio nikipata marupurupu. Mimi sikukuwa najua ni pesa za kando. Lakini niliwahi kujipata kwa hiyo scenario miaka mingi sana iliyopita. Nilikuwa nimeajiriwa mahali kazi na watu kumbe wamezoea hiyo mambo. Sasa mimi naye nimeenda pale mimi ni mwokovu. Na mimi nimeenda pale nikiwahubiria na mimi nimetosheka na kamsada kangu.
Sasa nikakuta siku moja wanafanya vitu ambavyo haifai, wakaniambia hapa hufai kukosa pesa, hufai kunini kukuwa na njaa. Nikawauliza sasa mtu anafanya namna gani? Wakaniambia hapa mafuta ikiingia na lori, kwa sababu ni store ya vitu, mafuta ikiingia na lori tunatoanga katoni kama 20 inaingia kwa hiyo supermarket iko hapo kando, hiyo wholesale, alafu tunapatiwa pesa tunagawana. Mimi nikamwambia mimi hapana. Na nilisimama na hiyo msimamo. Sasa hapo ndio nilikuja kugundua kumbe hii ndio pesa inaitwanga ati marupurupu. Ni pesa mtu hajaifanyia kazi. Ndio unaipata na njia rahisi, lakini pesa haiwezi kusaidia. Maana hiyo pesa utaipata ikiwa mingi, nayo ukienda nyumbani unakuta kuna mambo mengi mabaya imetendeka. For example, unakuta kuna magonjwa ambayo haiishi. Unaipata hata unaenda kwa hospitali unaitishwa 50,000, unapata za kutibu. Hautajisaidia kwa sababu ni pesa ambazo hazipatikani na njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo ningetaka kusaidia mtu, nimwambie mtu ya kwamba hauwezi ukapingana na Mungu na hauwezi ukashindana na Mungu. Kwa sababu kama Mungu amesema 10% is mine, 90% is yours. You must accept that and give what belong to God. Na hiyo imebaki ni yako, kula. But kile kinaweza kufanya baraka idwell katika nyumba zetu ni hiyo maneno ambayo tumehitaji. Kuna first fruit, kuna sadaka hizo zimetajwa, na kuna hii imewekwa wakfu ambayo inasemekana usicheze nayo, maana ukicheza nayo utaumiza kizazi chako.
Yes. Yeah.
Ukicheza nayo generation yako itaisha. Ukicheza nayo, kwa sababu hii itafungua milango kwa maisha yako. Kuna milango unaweza kufunga, kama sasa kuchukua pesa kama hiyo uende uongeze nayo biashara. Nikusema hii biashara unataka ishi. Hiyo si pesa ya kuweka kwa biashara. Hiyo ni pesa inataka uipeleke mahali ambapo Mungu ameagiza. Na tumeangalia tukaona kwamba ni vile hatuwezi, muda haiwezi kuturuhusu kusoma maandiko yote, lakini mambo hayo tunaangalia hizo pesa asipelekwake kila mahali, inapelekwa kwa madhabahu na kwa mikono ya Kristo, si kila mahali. Kwa hivyo vitu ambavyo zimewekwa wakfu lazima usipeleke, na kuna vitu zingine ambazo pia zinawekwa wakfu kwa sababu tumejitolea. Ukisoma katika Acts of Apostles ambayo tuwezi kusoma saa hizi, chapter 5 inaongea kuhusu Anania na Safira. Wakasema tutatoa kiwanja yetu, na Biblia inasema kiwanja ilikuwa ni hapo. Kuna vitu tumejitolea inaitwa nadhiri. Unaweka nadhiri ya mbele za Mungu, alafu ile nadhiri unakosa kufanya nini? Kuitimiza. Na hiyo nadhiri inaweza kukula pole pole. Unajua watu wanasema pastor hawezi nidai, hakuna mtu atanifuata. Na ni kweli pastor hawezi kukudai. Lakini ujue kwamba ulipoweka nadhiri haukuwekea pastor, uliwekea Mungu. Na ni vizuri kuheshimu nadhiri ambayo umeweka kwa Mungu. Maana hiyo pia inaweza kupeperusha baraka. Kile kilitokea Anania na Safira, tunaona si mambo mazuri. Na hata kama sisi physical letter kutokelezea namna hivyo, kuna mambo tu itaenda kumbukumbu. Maana tayari wakati umesema hii nitatoa, imezaa kuwa wakfu, imewekwa wakfu na Mungu. Hawezi patia kanisa shamba na urudi hiyo shamba kesho uichukue. Hawezi kuleta gari kwa madhabahu useme gari nimeweka kwa madhabahu alafu urudi kesho useme hapana, na nimefikiria hiyo gari nirudishiwe. Hawezi kununua spika kwa kanisa alafu ukitaka kutoka unasema kwamba na spika yako ilinunua hapa nirudishiwe. Hapana, no, imezaa kuwa takatifu, imewekwa wakfu. Na ni watu watu wanasema wajue vitu ambazo zimewekwa wakfu na Mungu si vizuri kuweka kwa Mungu, ni vitu dangerous. Vitu za madhabahu ziheshimiwe. Ndio sababu unaona vitu zimewekwa kwa madhabahu watu wasicheze nazo. Inaweza kuleta magonjwa mabaya na shida mbaya sana kwa maisha yako. Kwa hivyo hiyo mfano hapa Biblia inasema kwamba Israeli wakapigwa kwa sababu ya Akani mtu mmoja. Nataka uangalie mstari wa 4 kwa sababu ya muda. Angalia mstari wa 4. Joshua 7 verse 4.
Basi watu wakaenda huko wapata wa 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Watu wakaenda huko. Yaani Joshua, unajua Joshua alidharau hata akasema hata huko hakuna haja ya kutuma majeshi nyingi. Unajua kama Kenya tuko na vikosi za ulinzi ambao wanaaminika, wanajulikana. Kuna watu hawawezi kutolewa hata kukiwa na maandamano, hawawezi wakatolewa. Maana wanajulikana hawa wakitoka kuna vile watafanya. Sasa wanatuma polisi wa kawaida tu. Sasa Joshua akasema hakuna haja ya kutoa ile jeshi kubwa kwa sababu hii kamuti ni kadogo. Lakini hawakujua kwamba Mungu alikuwa anawapigania mara ya kwanza kwa sababu walikuwa waaminifu. Kile nataka kusema kwamba Kuna mambo tunaweza kuona kwamba huwa ina flow kwa maisha yetu sana vizuri, lakini tunasahau ya kwamba ni Mungu ametusababishia hiyo mambo iflow. Tunadhani ya kwamba ni nguvu zetu. Maana hata maandiko inasema katika Deuteronomy chapter 8 verse number 18 ya kwamba ni Mungu anayetupatia nguvu ya kutengeneza nini? Utajiri. Kwa hiyo hata ukiona umepata utajiri na usifikiri kwamba ni kwa sababu ulisoma sana, ati kwa sababu ulienda uko na madigrii nyingi. No, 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 no. Kuna watu wamesoma kuliko wewe ndugu, wako na madigrii lakini wako tu Mungu, wanafanya kazi za chini kabisa. So hata ukiona uko mahali ni neema ya Mungu imekusaidia. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba hawa askari walitumwa walikuwa wadogo, lakini walikimbia kwa sababu vita ilikuwa kali, na si kukimbia peke yake, baadhi yao waliuawa because kuna vitu za Mungu zimekuliwa. Kuna mambo yetu huwa inakufa kwa sababu kuna vitu za Mungu zimekuliwa. Na ni vizuri mtu ambaye ananisikia na ni Mkristo ambaye anaokoka na anaamini Mungu ajua kwamba kuna mambo ambayo ukifanya baraka za Mungu zitakuondokea, na kuna mambo ambayo utafanya baraka zikae kwetu, na kila mmoja angetaka.
Yes.
Na baraka, niliongelea mambo ya baraka, ningetaka kutaja kidogo kwa sababu tukienda kumalizia. Baraka si magari, si pesa, si kujulikana. Baraka ni pamoja na kukua mzima. Because kuna mtu anasema nimebarikiwa niko na mali, lakini figo yako imeoza. Kuna mtu anasema kwamba nimebarikiwa niko na mali, lakini ameambiwa na daktari mayai usikule na nyama usikule. Na vile nyama ni tamu, mtu amekataza usikule nyama. Hiyo si baraka. Baraka mzuri ni kusema kwamba ukikula mbosho tumbo yako iharibike. Unajua kuna watu hawezi kula mbosho. Na akikula mbosho atauliza ni yellow piece ama ni gani? Maana kama ni Wairimu akikula atakalia karibu na choo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ku understand ya kwamba ndio baraka zikae kwa nyumba zetu. Lazima tufuate haya maneno. Angalia mstari wa 10 na mstari wa ngapi? Mstari wa 15. Tunaenda hivi tukirukaruka ndio sasa tukomboe muda.
Tena itakuwa ya kwamba yeye atakayetwaliwa
Tena itakuwa yule atakayetwaliwa
naye anacho kitu kile,
naye ako na hicho kitu, yaani yule atapatikana ya kwamba ameiba ama ameiba, amechukua ile kitu ambayo ni takatifu, atafanyiwa nini?
Kitu kile kilicho wakfu atateketezwa.
Atateketezwa. Kwa hivyo unaweza teketezwa na Bwana kwa sababu ya kukula vitu ambavyo vimewekwa wakfu. Kwa hivyo ni kusema kwamba vitu vimewekwa wakfu tuvitoe, usicheze nayo.
Yes.
Kuna vitu ukicheza nayo unaharibu maisha yako.
Yes.
Ukicheza cheza nayo unaharibu maisha ya watoto wako.
Yeah.
Ukicheza cheza nayo unaharibu generation yako. Kwa sababu vitu vimewekwa nini?
Wakfu.
Wakfu. Na kitu yote ambayo imewekwa wakfu, nataka nikwambie hata ukipata imewekwa hapa, hata kama inamwaga maziwa, wachana nayo. Maana kitu hiyo inaweza kuletea laana. That was si vizuri mtu kuiba pesa kwa kanisa. Anaweza kuletea laana kubwa sana. Na hiyo laana itaenda vizazi baada ya vizazi. Na unajua kuna watu waizi. Kuna watu waizi wakiwa na hesabu sadaka, kwa sababu mchungaji amemwaminia hesabu sadaka. Anaangalia anaona mabasha ya Njoroge inakuanga na kitu. Anajua ni mwisho mwezi. Na pastor anashinda Njoroge, kwa nini siku hizi atoange fungu la kumi? Kumbe kuna mtu anatoa na bahasha hiyo anaweka mahali anaweka. Na ananyamaza na anakaa kama hakuna. Ningetaka kusema sasa, lakini kuna watu, hii familia ya ilikuwa inatajwa familia nani? Ya Juda. Ni Juda ama ni? Hii familia hakukosi. Kunao bado wa hiyo familia hivi sasa bado ipo. Maana Biblia inasema kwamba na hii laana inaenda vizazi zaidi ya 4. Kwa hivyo ni kusema kwamba kuna watu pia wanaiba vitu takatifu kwa madhabahu. Unakuta mtu ameweka speaker. Ukiiba kitu kwa kanisa, let me tell you, you have destroyed your life completely. Watoto wako watapigwa vita hivi. Kwa sababu Israeli inapigwa vita kwa sababu ya mtu
Mmoja. Yeye na vitu vyote alivyo navyo, kwa sababu amelivunja agano la Bwana.
Yes, hata ile uko naye kidogo utapigwa na utanyang'anywa yote. Na ndio unaona sometimes wakati mtu amekataa kufuata njia za Mungu, mtu hupigwa mapigo mabaya. Na ni vizuri tu watu wa Mungu wakubali kwamba watii neno la Mungu, kwa sababu kila mmoja anataka baraka. Na nimesema baraka si pesa, baraka si magari. Magari tunataka ni mojawapo ya baraka. Lakini baraka ya kwanza kabisa ni mwili wako kuwa mzima. That is a blessing. Kwa sababu unaweza kukua na milioni 800 lakini hauwezi kunywa soda, hauwezi kula ugali ya mayai, Hauwezi kukula sijui ugali ya kusiaga, sijui unakula sijui ni white ama ni gani ama ni ya wimbi. Eh? Mkate huwezi kukula hii ingine, unakula brown. Mpaka unapatia watu kazi nyingi ya kukutafutia mkate. Na pengine hata hiyo brown haipatikani. Sasa inapatikana mpaka. You see, baraka ni mzuri ni ile kusema kwamba Mungu umenibariki, mwili wangu iko sawa, familia yangu iko sawa, hakuna magonjwa, niko na gari, ninaweza kula kila kitu. Nikienda mahali nikuta kuna mkimo inapikwa, ninaenda nayo. Eh? Nikienda pande nyingine nikuta ni mihogo zimepikwa, ninakula bila kuleta watu shida. Unajua kuna watu huwezi kuwaleta kwa nyumba yako kwa sababu ya difficult. Yaani anakuja kwa nyumba yako na anataka kuwekea menu yako. Anakuambia kitu fulani na kitu fulani sikulangi, ni mgeni. Mpaka unashangaa na kwenu mmezoea kula kila kitu. Nyinyi mnaweza kuchukua spinach na sukuma na kunde mtandike zote pamoja na mkule, lakini kuna mtu hawezi kutandika hizo vitu pamoja because akona shida. Mwingine ameambiwa kula spinach ambaye haina chumvi lakini kuna mafuta. Sasa spinach kama haina chumvi inaanza namna gani? You can imagine. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Israeli wakasema mtu huyu atakayepatikana atauawa. Nataka tuangalie mstari wa 19 tukimalizia, ndio tuweze kuomba na Mungu wa amani ataweza kutubariki katika jina la Yesu.
Yes. Yoshua akamwambia Akani, "Mwanangu, nakusihi."
Mwanangu, Joshua alikuwa na hekima nyingi sana, lakini alikuwa anajua hata pamoja na hekima huyu mtu Mungu anadili naye. Ningetaka kuambia mtu ya kwamba kuna vitu ukishaiba, matokeo yake inakuanga mbaya sana. Matokeo yake inakuanga mbaya. Ndio utasamehewa, lakini kuna ile inaitwa na kizungu namna gani? Yaani matokeo ya hiyo kitu haitakuwa vizuri. Because lazima utalipia. Utalipia. Na unaelewa hata wakati Daudi alichukua mke wa Uria, ni kitu gani kilitokelezea? Alikuwa na gharama kwa sababu mtoto alikufa.
Mtoto
Alifunga lakini mtoto alikufa.
alikufa.
Kwa hivyo kuna vitu ukisha vichukua, kuna matokeo lazima, hata wewe lazima utalia.
Yes.
Lakini pia tunatumikia Mungu ambaye ni wa huruma. Kwa hivyo kama ulikuwa unaiba usiibe tena. Kutoka sasa hapa utubu na uache kuwa mwaminifu na Mungu atakubariki.
Nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake.
Uangame kwake.
Uniambie sasa ulilotenda, usinifiche.
Uniambie sasa. Usinifiche.
Akani akamjibu Yoshua
Akani akamjibu Joshua akasema, kwani nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli?
akasema, kwani nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya, haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri
Aliona vitu mzuri mzuri. Nimekwambia hiyo fungu la kumi inaweza kuwa ni nono. Inaweza kuwa ni nono. Unaangalia mpaka unaona, hii milioni 2 nipeleke kwa madhabahu. Ni nono. Vile Biblia inasema kwamba aliona joo nono, joo nono. Ni kusema kwamba hiyo kitu inakuwanga nono. Na hiyo kitu inakuwanga na temptation ya hali ya juu sana, na watu wengi hawajui. Kwa hivyo wale watu wote wamekuwa wanaomba baraka, wafate maagizo ambayo Mungu anasema, kwa sababu baraka hazitakuja kwa sababu tumeenda fasting 21 days. Baraka itakuja kama umetii, na maandiko yanasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Simple, utii uone Mungu, ukatae uone mambo ile itakupata. Kwa hivyo ni vizuri tutii neno la Mungu, na wale wamekuwa waizi, tafadhali sasa tuache kukuwa waizi, tuaminike kwa njia leo, na Mungu atatusamea kwa sababu Mungu ni mwema. Hatutaki kwenda sana stories ya Akani, lakini alisema aliona vitu. Sijui kama unaweza kutaja ni vitu gani za aliviona, kwa sababu aliviona na akaweka kando. Na hakusema.
Shekeli.
Wewe hata ukiiba tithe, you are the one who know kwamba umeiba, na ukitoa kamili. Unajua mchungaji hata ukileta shilingi 10 hata kupiga. Hata ukileta 10,000 alafu urudi ulete 50, mchungaji hata kupiga. Si believe ya kwamba kile umeleta ni sahihi. Lakini Mungu akiwa mbinguni anajua ya kwamba you are from. Wewe umezaa mnyang'anyi. Kwanza umepiga Mungu ngeta. You can imagine kupiga Mungu ngeta. Unafikiria maisha yako itakuwa namna gani? Utararua maisha yako. Utararua kama vile mfalme mmoja aliambiwa kwamba nimerarua ufalme wako kwa sababu umepiga Mungu mwenyewe ngeta. Sasa watu waache kupiga Mungu ngeta.
Haya, vitu hivi ni nzuri za Babeli na shekeli 200 za fedha Na kabari
Sio hata pesa ilikuwa hapo.
Na kabari ya dhahabu, uzina wake shekeli 50. Basi nalivitamani nikavitoa.
Ai, ai, ai. Sasa kile kinamaliza watu wengi ni tamaa. Na unaweza kuona kwamba hata mtu anaweza kuwa mtu kwa sababu ya tamaa. Tumeagana vizuri ya kwamba hii biashara tufanye pamoja. Mwingine anaona pesa zinaanza kuingia, anaamua kutoa maisha ya mtu mwingine. Anasahau ya kwamba walikuwa na ahadi. Kwa hivyo tamaa lazima pia iishe ndani ya mtu, kwa sababu mtu akiwa na tamaa ataiba, na anachukua vitu anaona, anaweka hapo, na anakaa na ananyamaza, na anaonekana kama hakuna kitu amefanya. Lakini Mungu akiwa mbinguni ameona. Biblia inasema kwamba Mungu huchungulia. Kwa hivyo macho ya Bwana inachungulia. Mimi ningetaka tufike hapo tumalize, tuachie hapo. So siku ingine tunaweza kuendelea, lakini leo tumeongea hilo ambali ya baraka, maana watu wengi wanasema kwa nini Mungu anibariki, lakini hiki ningetaka kwamba wale ambao watawatch hii kitu ama wale watawatch hii ujumbe na wakasome kitabu cha Ezekiel 44 verse 28 mpaka 30, waone ni nini inaweza kufanya baraka ikae kwa maisha yako.
Yes.
Si kwa sababu wewe ni Wakristo, si kwa sababu ulihubiri sana jana, hapana, ni kwa sababu kuna vitu Bwana ameweka wakfu na vitu hivyo ndivyo vingetakikana tuvipeleke kwa madhabahu ya Bwana. Sijui kama kuna swali ungetaka kuuliza, tukimalizia ndio tuombe tuweze kumaliza na Mungu atatubariki.
Swali ambayo nilikuwa nayo ni lakini umeijibu.
Yes.
Kuna watu wanasema ya kwamba tithe unaweza kupelekea watu walio na mahitaji, ati unaweza hesabu pesa ambayo ni ya tithe, lakini maybe hauelei kanisa, na hivyo maybe kuna nabii anaweza pokea tithe ati upelekee watu walio na mahitaji ama yatima, ati sasa inakuwa wamefanya
Ningetaka kusaidia mtu ya kwamba saizi hata even katika tutumie mfano ya Kenya, hakuna mahali hakuna kanisa. Kwa hivyo kusema kwamba una nabii ni wewe umetaka. Na dhabihu hiyo ambayo inasemekana kama wewe hauna kanisa unaendana, unaweza choose one of the church ama priest moja na umpelekee, lakini si vizuri kuchukua tithe upelekee mayatima, kwa sababu ni kama hata unakandamiza watoto, maana umewapatia vitu ambavyo si zao. So badala ya kuwasaidia unaendelea kukandamiza maisha yao. Kwa hivyo ni vizuri mtu aelewa kwamba tithe ukusanye hata ifike bilioni 20, hata ifike ngapi, usipeleke kwa yatima. Kuna mhubiri mmoja najua kwamba mtu mmoja alikuwa anafanya kazi Amerika, kukusanya tithe kufika milioni 3. Alipokuja hapa Kenya, mtu yeye hakuwa mshirika wa hiyo kanisa, lakini mtu alikuwa anaenda kwa hiyo kanisa. Akachukua hiyo pesa akapatia huyo mtu wao, akamwambia peleka hizo pesa kwa pastor wenu na usimwambie mimi ndio nimetoa, sitaki nini, wewe peleka tu mwambie ni fungu la 10. Mtu alinipatia akaniambia nilete. Na nikaona kuna watu waaminifu. Huyo mtu hakuwa wa church. Lakini mtu wa familia yake, kwa sababu yeye ako na Kristo wake, akampatia hizo pesa akampelekea.
Yes.
Na ninakwambia ushuhuda wa kweli kwa sababu huyo mchungaji alitushuhudia. Kwa hivyo ni ushuhuda wa kweli ninakwambia. Na ninajua kwamba anaweza kukutana hata na hii mahubiri. Anaweza kusema hii kitu naongea ni kweli. Kwa hivyo it's not a must ya kwamba uwe na priest. Unaweza angalia priest kama hauna kanisa, mapriest ni wengi, kanisa ni nyingi. Usipeleke pesa ya fungu la kumi kwa yatima. Hautabarikiwa. Kuna sadaka umepewa, kuna sadaka unaweza kutoa ya hiari ama ya kusaidia. Lakini zile ambazo Mungu ameweka wakfu zipeleke mahali ambapo unatakikana. Ninafikiri swali lako nimejibu.
Yes.
Na ninaona tumesaidia Mungu, kwa hivyo sasa hatutakuwa na wahisi.
Ni kweli.
Ninaona kufika hapo sasa tumalizie hapo. Tuombe na watu wa Mungu sasa watabarikiwa kwa sababu nao wamesikia kwamba neno la Mungu halina chorochoro, neno la Mungu ni straight na Mungu atawabariki.
Yes.
Wacha tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, na tunaomba kwamba Bwana utatusaidia. Wale wote wametusikiza, wametuwatch, tunaomba kwamba watasaidika katika jina la Yesu, na utatusaidia Bwana. Wale ambao wamekuwa hawana uaminifu, kutoka leo watakuwa waaminifu. Baba, tunakushukuru na tunakuinua. Upewe sifa na uinuliwe katika jina la Yesu. Hata nasi mahali hapa tunaomba kwamba utubariki, tutatembea na njia kubwa. Tunakushukuru, tunakuinua kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Wacha tuseme bye bye.
Amen.
Wapendwa, mbarikiwe na amani ya Bwana ikae pamoja na nyinyi katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda. Hii ni Christian Foundation Fellowship Kiamumbi. Kwa hivyo unakaribishwa pia, unaweza kututembelea katika ibada zetu na Mungu anaweza kukubariki.
Amen.
Tuko na ibada za lunch hour ambao zinaanza Monday mpaka Thursday. Tuko na prayer hapa kanisani, na pia siku hizi zingine ukisikia unataka kuingia kwa kanisa mapema, unataka kuomba, uko na jambo inakusumbua, jua mlango iko wazi, unaweza kukuja na utasaidiwa na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Wednesday huwa tunakuwa na ibada very powerful, ibada ambayo unakuja, tunaomba, tunasikiliza neno la Mungu, tunaenda mbele za Bwana. Mungu anafanya miujiza, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Tumeona mkono wa Mungu na Mungu atakubariki. Na vile vile Sunday unaweza kuungana na sisi kutoka asubuhi kuanzia saa 12:30 kanisa letu limefunguliwa mpaka saa 7:30. Tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza huwa inaanza saa 3:30 inaisha saa 4:30, na ibada ya pili inaanza saa 4:30 mpaka saa 8 ambayo ndio main service, na mpaka saa 7 ama saa 8. Hiyo ndio main service, na tunamaliza na tunashukuru Mungu. Asanteni sana kwa wale ambao wametusikiza na kutuwatch. Mungu wa amani awabariki sana na awatendee mambo mema. Amen.